Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinataka kumegeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya vita ya mwanadada Zuchu bana na mwanadada Hamisa Mobetto kwa mitandao ya kijamii kuendelea kuwa kubwa. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa siku ya jana, bwana mwanadada Zuchu kuendelea kumrushia maneno mwanadada Hamisa Mobetto na kumdai ya kwamba hana mwanaume wa maana, ndio maana amekuwa akidandia wanaume za watu bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana baada ya Zuchu kuendelea kumrushia maneno mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa ikumbuke kwamba mwanadada Hamisa Mobetto hivi sasa yuko South Africa, lakini bado amekuwa akirushiwa sana maneno ukiachana mwanadada Zuchu, lakini pia baadhi ya mashabiki, lakini pia media mbalimbali zimekuwa zikiripoti habari kuhusu mwanadada Hamisa Mobetto kwamba hivi sasa amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wameingia kwenye trending ya kwamba wamekuwa wakidandia mabwana za watu, kwa maana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto amekuwa hana mwanaume wa maana ambaye ataishi naye, ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akidandia dandia tu mabwana za watu. Hiyo ni kauli ambayo imesikika kwenye moja ya kituo cha habari ambacho kiko Tanzania, lakini pia ni kauli ambayo imekuwa ikisikika kwa baadhi ya mashabiki mbalimbali pamoja na mwanadada Zuchu kuendelea kumrushia maneno mwanadada Hamisa Mobetto kwa hiki ambacho kinadhaniwa kwamba hana mwanaume wa maana, mbadala wake amekuwa akidandia dandia tu wanaume za watu. Sasa baada ya yote ambayo amekuwa akitrend kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki wameanza kumzungumzia mwanadada Zuchu kusema kwamba inatosha bana, amekuwa akimzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto kila siku na kutojua kwa maana kwamba sababu gani ambayo inamfanya mwanadada Zuchu kumzungumzia sana mwanadada Hamisa Mobetto, kwa sababu Zuchu sio kawaida ya kumzungumzia ni msanii yoyote hapa Tanzania, lakini kwa hiki ambacho amekuwa akikifanya mwanadada Zuchu kila siku kupitia ukurasa wake wa Instagram cha kumzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto, imeonekana kwamba kama vile wanagombaniana bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto ilionekana kwamba kama vile akimtaka bwana mkubwa Diamond arudiane naye kimapenzi, lakini mwanadada Zuchu amekuwa kama vile akitengeneza mazingira ya kumlinda bwana mkubwa Diamond, ndio maana kila siku amekuwa akimrushia maneno mwanadada Hamisa Mobetto juu haya ambayo yanaendelea. Na hizi rumors ambazo zimekuwa zikiendelea kwa mitandao ya kijamii, ndio kabisa mwanadada Zuchu amekuwa akitengeneza mazingira ya kutotaka hata kumuona mwanadada Hamisa Mobetto, kwa maana kwamba amekuwa kama kipanga hivi kurukia wanaume za watu. Na ikumbuke kwamba mwanadada Hamisa Mobetto bwana, wiki kadhaa zilizopita alikuwa akitrend kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kutaka kutoa kimapenzi na mchezaji wa Yanga, hapa namzungumzia bwana mkubwa Aziz Ki, licha kuwa kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba Aziz Ki bwana yuko na mke na watoto. Sasa kwa hiki ambacho mwanadada Hamisa Mobetto amekifanya kwa bwana mkubwa Aziz Ki ndicho hicho ambacho kilimfanya aendelee kupokea vichambo kutoka kwa mashabiki pamoja na baadhi ya watu ambao hawapendi kuona mwanamke akiwa anateseka juu ya mwanamke mwenzie kumchukulia mwanaume. Kwa hiyo hiki ambacho alikuwa akifanya mwanadada Hamisa Mobetto ilionekana dhahiri shahiri kwamba anataka kumchukua bwana mkubwa Aziz Ki, licha kuwa anafahamu ya kwamba Aziz Ki yupo katika mahusiano yake tena ana familia. Kwa hiyo kwa hiki ambacho alikuwa akifanya mwanadada Hamisa Mobetto imeonekana dhahiri shahiri kwamba amekuwa akidandia dandia tu wanaume za watu, kwa maana kwamba hana mwanaume wa maana wa kumkizi mahitaji yake. Na alishakuzungumza mwanadada Hamisa Mobetto ya kwamba hivi sasa yeye hayupo kwa ajili ya mapenzi. Kitu ambacho yupo nacho hivi sasa ni kwamba anatengeneza tu mazingira ya kupata maokoto kutoka kwa mwanaume, kwa maana kwamba yeye angalii huyo mwanaume ana mwanamke au la, kwa maana kwamba kama huyo mwanaume huyo mwanamke wake anampenda asingeweza kwenda kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mwanaume mpaka ukiona anatoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume, amini kwa mwanamke mwingine, basi jua kwamba kuna kitu anakikosa kwa mke wake, na ndio maana anaenda kukitafuta kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo mimi niko tayari kupokea mwanaume yoyote na wala siwezi kusikiliza kile ambacho wamekuwa kikizungumza kwa jamii. Kitu ambacho mimi naangalia ni kwamba mwanaume huyu ambaye yupo kwangu ananijali, ana pesa, basi endapo kama ana pesa na kunijali, basi mimi siwezi kuangalia kwamba ana familia au la. Mpaka amekuja kwangu naamini ya kwamba kuna kitu ambacho akipati kutoka kwenye familia yake huko ambayo ametoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi siwezi kusikiliza wala kujali nini ambacho kinazungumzwa kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba kama kuzungumziwa nilishazungumziwa sana, hivi sasa nimeshazoea. Haya ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Hamisa Mobetto baada ya maneno ambayo amekuwa akiyazungumza baadhi ya mashabiki kumzungumzia mwanadada huyu kusema kwamba amekuwa akidandia wanaume za watu. Na hivi sasa kama nilivyokuambia hapo mpenzi Fadagu wa Media kwamba mwanadada Hamisa Mobetto hayuko Tanzania, yuko huko South Africa, anaendelea kula bata. Kwa hiyo amekuwa asikii wala ajali nini ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Na vita ya Zuchu na mwanadada Hamisa Mobetto ilitokana na Hamisa Mobetto kumzungumzia bwana mkubwa Diamond licha kuwa wameshaachana. Alishakuzungumza kusema kwamba Diamond sio mwanaume wa kuwa naye, lakini pia Diamond sio mwanaume wa kutengeneza mazingira ya kuwa naye kimahusiano, kama nilivyozungumza hapo ya kwamba Diamond bwana ni mwanaume ambaye amejawa na roho mbaya, lakini pia Diamond ni mwanaume ambaye akikusaidia lazima akutangaza kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Diamond sio mwanaume wa kuishi naye, kwa maana kwamba ni mdhalilishaji tu na analingia pesa na umaarufu alikuwa nao Ndio huu ambao anaofanya kama fimbo kuwachapa wadada, na hata huyu ambaye yupo katika mahusiano naye hivi sasa sijui anamvumilia nini Diamond, kwa sababu Diamond havumiliki. Baada ya kauli hiyo bwana, ndipo hapo ambapo mwanadada Zuchu ilionekana kwamba kama vile mwanadada Hamisa Mobetto alimdisi vile, na ndio maana amekuwa akimzungumzia hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba anatengeneza mazingira ya kujiweka karibu na bwana mkubwa Diamond kumtaka arudiane naye kimapenzi. Na ikumbuke tu ya kwamba mwanadada Zuchu bwana, siku ya juzi alishaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba mwanadada Hamisa Mobetto amekuwa akimtumia Diamond message ya kwamba akimtaka kimapenzi, licha ya kuwa alishamzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba sijui Diamond amejawa na roho mbaya, sijui Diamond amejawa na roho ya akikusaidia lazima akutangaze. Kwa hiyo ni mambo ambayo imeonekana kwamba kama vile Hamisa Mobetto alikuwa anaongea unafiki hivi kwa mitandao ya kijamii, licha kuwa chini ya kapeti amekuwa akimtaka Diamond bwana mkisirisiri na kumtaka achane na Zuchu ili arudiane naye. Na kubwa zaidi ni kwamba mashabiki wamekuwa wakizungumza hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Hamisa Mobetto amekuwa akitafuta trending kwa watu mbalimbali, kwa sababu hivi sasa bwana muda wake wa kwenda kujifanyia ile surgery ya muonekano wake umeshafika. Kwa hiyo anatafuta maokoto hivi sasa kwenda kujilipea mwili wake. Kwa hiyo ndio maana amekuwa akitafuta trending kila siku mtandao wa kijamii ili aweze kujipatia umaarufu, na ndio hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini wengine wamesema kwamba huenda kwa labda Zuchu ametengeneza mazingira kumpa kiki tu mwanadada Hamisa Mobetto, lakini sidhani kama hao wana mabifu yoyote, kwa sababu hivi sasa Tanzania bana wasanii wetu wamejaa rumors na kiki ili waweze kujipatia umaarufu. Kwa hiyo haya yote ambayo amekuwa akiyafanya hivi sasa mashabiki wamekuwa kama vile wakiyazoea hivi, na ndio maana hawafuatilii kiundani zaidi. Kwa hiyo huenda kwa hata hili mashabiki wamelichukulia tu kawaida, ndio maana wamekuwa walizungumzia mara kwa mara kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Zuchu kutoa kauli hiyo kumchana makavu mwanadada Hamisa Mobetto, na Hamisa Mobetto kumjibu Zuchu kusema kwamba yeye haadaiki na Diamond na wala hana mpango na Diamond, hivi sasa yuko na maisha yake. Diamond sio mwanaume kuwa naye, kwa maana kwamba Diamond amejawa na roho mbaya, Diamond akikusaidia na kutangaza, lakini pia Diamond anajiona kwamba kama vile ameshamaliza kwa umaarufu pamoja na pesa alizokuwa nazo, na yeye pia hawezi kuadaika na mwanaume wa design hiyo bwana. Kwa hiyo hiyo ni kauli ambayo alizungumza pia mwanadada Hamisa Mobetto kumjibu mwanadada Zuchu baada ya kumzungumzia kwa mitandao ya kijamii, na vita yao imeendelea kuwa kubwa sana ya kurushiana maneno kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba kauli ambayo ameizungumza mwanadada Hamisa Mobetto kumjibu mwanadada Zuchu juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba Zuchu amekuwa akimzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto ya kwamba hana bwana wa maana, amekuwa akidandia dandia tu wanaume za watu. Naisa kwamba ni kweli Zuchu na mwanadada Hamisa Mobetto wana vita ya kurushiana maneno kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba kuna beef baina yao, au wamekuwa tu ni watu ambao wakitengeneza mazingira ili waweze kutrend. Unaamini kwamba Zuchu na Hamisa Mobetto walirushiana maneno kwa ajili ya kugombaniana na bwana mkubwa Diamond? Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba Diamond bwana kuna kitu anacho, ndio maana wanaume amini wanawake wamekuwa wakimng'ang'ania bwana mkubwa huyu. Drop your comment hapo chini hapo video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe, pia kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami Marufikia, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. But nasi for more update. Ciao.